Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Kwa majina ninaitwa Ostadhi Ramadhani Suleiman Mazai, ni imamu wa Masjid Taqwa, msikiti ambao upo Tabata Kimanga, maeneo ya Darajani. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama desturi yetu sisi Waislamu kukumbushana yale mambo ambayo yanafasa kuyatekeleza tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tunakusudia kukumbushana adabu za kufunga, adabu za saumu. Na miongoni mwa adabu za saumu ni zipo nyingi sana, lakini leo tutataja chache. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia, basi tutaendelea kukumbushana zaidi na zaidi. Miongoni mwa adabu za kufunga ni kufu aljawarihi anil maasi, ni kuweza kujizuia ama kuvizuia viungo kuepukana na maasi, kwa maana kuepukana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo moja katika adabu zinapatikana kwa yule mfungaji. Kwanza anatakiwa ajizuie ama avizuie viungo vyake na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika moja ya adabu ya saumu. Tunaambiwa bi ayahfadha saimu ainahu ama la tahilu la, ni kuweza kujihifadhi mfungaji ama kuhifadhi mfungaji macho yake na vile ambavyo si halali kwake kutizama. Miongoni mwa adabu ya funga tunaambiwa kwamba ayahfadha saimu, ahifadhi mfungaji ainahu, macho yake, ama la tahilu lahu, na kutazama vile ambavyo si halali kwake. Hiyo ni miongoni mwa adabu ya mfungaji. Anatakiwa mfungaji ayalinde macho yake ama ayachunge macho yake na kutazama vile ambavyo si halali kwake. Kadhalika tunaambiwa wayakufa lisanahu anil kadhbi walghiba wanamima wasabi walmujadala fil batil. Kadhalika tunaambiwa kwamba miongoni mwa adabu ya mfungaji auzuie ulimi wake ama aulinde mfungaji ulimi wake aepukane na maneno ambayo ya uongo. Kwa maana hiyo mfungaji anatakiwa ajiepushe na uongo, ajiepushe na kusengenya, ajiepushe na umbea, kadhalika ajiepushe na kutukana na kuzungumza maneno ambayo hayana faida, au na kukaa vijiweni na kuweza kujadiliana na mambo ambayo yasiyoleta faida. Hizi ama haya yote ni katika adabu za mfungaji. Kwa hiyo tumeona kwamba miongoni mwa adabu ya mfungaji ni kuzuia viungo vyake ama kuvilinda viungo vyake, kuepukana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kuhifadhi ama kuulinda ama kuyalinda mfungaji macho yake na kutazama yale ambayo si halali kwake. Kadhalika na auchunge ulimi wake na kuongea maneno ya uongo, auchunge mfungaji ulimi wake na kusengenya, achunge ulimi wake mfungaji na kuteta, achunge mfungaji ulimi wake na kutukana na mijadala ambayo isiyokuwa na manufaa. Haya ni katika mambo ambayo anapaswa mfungaji ayafahamu miongoni mwa adabu za mfungaji. Kadhalika tunaambiwa miongoni mwa adabu za swaumu mfungaji anatakiwa afahamu wayamna udhnahu an samai dhalika, na hazuie masikio yake na kusikiliza hayo maneno ya uongo na kusikiliza umbea na kusikiliza usengenyaji. Anatakiwa mfungaji ajiepushe, azuie masikio yake na kusikiliza mashala kama hayo. Fa inna samia alkadhba kadhabun, mafundisho yanatuambia hakika kusikiliza uongo basi na wewe lazima unakuwa muongo. Yaani yoyote yule ambaye mwenye kusikiliza uongo basi na yeye lazima tu atakuwa muongo. Yoyote mwenye kusikiliza umbea ipo siku na yeye atakuwa mbea. Yoyote mwenye kusikiliza watu wanasengenyana basi lazima na yeye atakuwa msengenyaji. Haya ni mafundisho ambayo tunaelekezwa, kila mmoja anatakiwa afahamu, hasa wale wafungaji. Kadhalika mbele tunaelezwa kwamba wataslama yaduhu minal idhai, mfungaji anatakiwa Asalimishe mikono yake na kumuudhi mwenzie, asalimishe mikono yake na maudhi. Kwa maana hiyo, mikono yako inatakiwa ijiepushe na kumuudhi mwenzako ama jirani yako ama ndugu yako. Tunaambiwa si katika hayo tu, watanawulil harami, na kuchukua vitu ambavyo vya harami ama anakula vitu ambavyo vya haramu. Mfungaji anatakiwa afahamu hivyo. Ukijiingiza katika hayo, utakuwa ile adabu ya saumu utakuwa umeikosa. Mwisho kabisa tunaambiwa watamtania rijluhu anisai ila alamakini alfasad. Kadhalika mfungaji afahamu miongoni mwa adabu ya funga, aizuie miguu yake na kwenda sehemu ambazo watu wanafanya uharibifu, watu wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya ninaomba watukufu wa Islam tuyafanyie kazi, tuzifahamu hizi ndio adabu za saumu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.